Matajiri wa jiji la Dar es Salaam, wababe wa Mzizima Dabi. Timu mbili ambazo zilikuwa na maono tofauti, tena katika sura zote mbili, yaani kushambulia na kuzuia. Moja, Azam FC. A. Wao ni kutumia maeneo ya pembeni kufanya uwanja uwe mpana na kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji pembeni, wide overloads, akijumuika na namba 10 wao Faisal. B. Na hata kiulinzi walihakikisha vertical na horizontal, hakuna space kwa Simba kuitumia vizuri. Mistari yao yote mitatu ipo karibu karibu sana, hasa kipindi cha pili. Mbili, Simba Sports. A. Wao wanatumia sana maeneo ya ndani, central areas, wingers wawili kuingia ndani wakiungana namba 10 wao dhidi ya viungo wawili wa kati, Hamidi pamoja na Kanut. Kipindi cha kwanza Simba walipatia sana. Kilichokosekana ni action bora ya mwisho pale ambapo wanakuwa nyuma ya kiungo cha Azam. B. Wakizuia Simba bado wanakuwa ndani sana kiasi kwamba Azam wakifanya tu switching of player wanakuwa na hatari au namba 10 wa Azam akihamia pembeni kidogo tu, drafting wide kutoka kwa Kante pamoja na Kagoma, Simba wapo matatizoni. Tofauti kubwa ya kipindi cha pili ipo kwenye maeneo matatu. Azam kiulinzi waling'amua mapema nguvu ya Simba ilipo na kuifanya kazi. Kufunga space kwenye half space. Simba level ya intensity ilishuka sana hasa bila ya mpira. Recovering ilikuwa slow. Space zikaanza kuwa kubwa na nyingi. Movements za wachezaji wa pembeni wa Azam, namba 10 wao na passing game ya Akaminko, forward passing, finishing ya Azam top class, not Foba kaonesha mamlaka golini pale alipohitajika. Mpanzu alionekana kuwafikirisha sana wachezaji wa Azam hasa kwenye mpambano wowote wa mmoja dhidi ya mmoja. Himidi aligoma kuwa abiria uwanjani. Morris muda wote yupo kwenye space na kutunza mpira vizuri. Feisal Salum Feitoto alihakikisha space Simba waliacha kipindi cha pili walipa gharama kubwa. Movements na finishing za Kitambala na Nado ni moto. Sadun winger player yake top, angekuwa makini basi hat-trick ya assist angeweza. Kwani vipi Simba? Mnataka tena au hii adhabu inawatosha? Simba kipindi cha kwanza walikuwa kwenye ubora sana, hasa kwenye fesi mbili pindi walipokuwa na mpira, lakini bado niliona wanapata ugumu kwenye fesi zote mbili za mwisho ambazo ndio zinaamua mchezo wa kuipa timu matokeo. Simba walikuwa bora kwenye ujenzi wa mashambulizi ambapo Kante alikuwa anashuka katikati ya CDS kisha kuanza kutoa huduma kwenda kwa viungo waliokuwepo katikati ya mistari ya ulinzi ya Azam, lakini Simba walikuwa imara pia kwenye fesi ya pili ambayo inahusu uendelezwaji wa mashambulizi. Hapa Mpanzu, Mutale na Morris walikuwa bora hasa kipindi cha kwanza. Simba walikuwa na shida kwenye eneo la ubunifu wa upishi pamoja na eneo la umaliziaji. Hali hii ilisababishwa na kukosa utulivu, movement ambazo hazikuwa na usahihi ndani na nje ya box, machaguo ya pasi na hata uwezo wa kufanya maamuzi kwa mchezaji mmoja mmoja. Azam hawakuwa bora kipindi cha kwanza, tena kwenye maeneo yote muhimu. Walipokuwa na mpira walikuwa wanapata ugumu kuendeleza mashambulizi yao, lakini bila ya mpira pressing yao ilikuwa dhaifu sana. Kipindi cha pili Azam waliacha kufanya man making kisha wakaanza kufanya zone making kwa ubora sana. Hapa namaanisha walianza kukaba njia badala ya watu, kisha walianza kukata njia za mawasiliano kutokea nyuma, ambapo walikuwa wanamuacha Kante na mpira, lakini walikuwa wanamnyima machaguo ya pasi hasa kupitia katikati ya kiwanja. Azam walifanya mabadiliko ambapo aliingia Akaminko. Huyu alipewa jukumu la kudhibiti kasi ya mechi na kuifanya timu ianze kukaa na mpira, kisha Sadun alikuwa na jukumu la kushambulia nafasi iliyokuwa inapatikana nyuma ya Kapombe pindi akiwa anaenda kushambulia. Mpanzu alikuwa hashikiki ndani ya dakika 45 za kwanza, lakini kipindi cha pili makali yalipungua kabisa. Ibenge amempa darasa Matola kuhusu umuhimu wa timu kuwa na ulinzi shirikishi, rest defense, ambapo kipindi cha pili Lusajo alikuwa anabaki nyuma kuongeza idadi pindi wakiwa wanaenda kushambulia. Muundo ukawa 2-3-2-5. Himidi Mao anawakumbusha hajaja kustaafu. Goli la kwanza limezalishwa kwenye open play kupitia Akaminko na goli la pili limezalishwa kupitia counter attack. Goli la Kitambala ni moto sana, yule Kante sio mtu wa kawaida.
Fit. Simba Sport 0 Azam FC 2. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambapo leo Simba Sport iliwakaribisha wauza ice cream ama matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi nyingine ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Simba inatoka patupu. Mechi ya nne kama sikosei, Simba hajapata matokeo katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Nini shida? Achia komenti yako, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ili uwe kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo, endelea kutufuatilia Neli TV. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Lizo Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.